Nimeona ya kwamba ile ndio niko nayo kwa sasa kwanza niwapee, sijui hesabu hiyo ni ngapi? Nafikiri iko pesa nilishaweka, mliweka? Ilikuwa 15 zile. Hamkuweka kwa group?
Niliweka kwa group, niliupdate.
Hiyo ni 15. So nimetoa 30, si ndio? Si ni 30?
Yeah.
Hiyo ni 4, 4, si ndio? Hiyo ni 15. So 20. So nimetoa 35. Ndio.
Asante.
Asante sana. Asante jamaa.
Asembo Asembo.
Sindikiza, sindikiza, sindikiza hiyo pesa ya president. Hiyo pesa ya president lazima isindikizwe.
Asante.
Tifa mwandikie, andikia Tifa 500.
Kidogo ipatikana.
Haya. Haya.
Na kuitoa.
Pesa ya president.
Niko mtu yangu.
Amezidikisha pesa.
Asante.
Isikuwa unatoa yenye umepewa ndio unatoa. Hii inafanana ile nilikupea kwa kile.
Asante.
Si utolee kitu bwana.
Jamaa wengine fanyeni mambo. Fanyeni mambo, fanyeni mambo.
Sita, bonyeza simu.
Fanyeni mambo ngalao hii kitu ijijenge.
Namba ya simu wale nafanya 079
Mheshimiwa, hata mimi nimejikakamua.
Mi hapa nilikuja si mheshimiwa.
Eh,
Mheshimiwa sasa wamelala
Mheshimiwa umelala.
ama wako honeymoon.
Mwingine usione hiyo yenye unataka kutoa ni kidogo. Unajua tukikosa hata shilingi 10 mochari watatusikia.
Ann, Ann, Ann. Auoni huyu ni Excellency Ogeto?
Jamani.
Eh? Unamjua? Fanya hivyo confirm.
So mimi mtaniandikia 35, si ndio?
Eh,
Yeah, so nimejaribu.
umejaribu. Nashukuru sana.
Nimejaribu. So mta-update hiyo. Then hapo mbele nitaona nini nitaongeza ikipatikana.
Sawa sawa.
Sijapatikana. Mimi bado ni msafara. Si unajua nilipoteza kiti na Raila akapoteza. Akapoteza mara mbili, akapoteza hii ya Kenya tena, karibu tupeleke tena maandamano Addis Ababa. Oh, tulikatazwa tu tusiandamane, lakini ile ya muhimu
Tulia yote ni ngapi?
Mama Tai nimejaribu kuparticipate sana kwa sababu yeye na mama Nyango ndio aliniingiza kwa hii siasa. That's why hata matanga ya mama Nyango niliparticipate sana. Na mimi kama wewe ni mtu wangu, wewe ni mtu wangu. Kama wewe si mtu wangu,
Kidogo tu. Unakosa 50 hapa.
haina shida, nitaongeza. Kama wewe si mtu wangu, wewe si mtu wangu. Kama wewe si mtu wangu, wewe si mtu wangu kama uko hai, na wewe si mtu wangu kama umekufa.
Ndio, yes.
Hiyo ndio mimi. Unaona? Mtu asikudanganye kwamba Gaucho ukibambana na yeye kama uko hai eti atakuja kukuonea huruma kama umekufa. Hata mimi usinionee huruma kama nimekufa. Yeah. Mimi roho yangu ni tofauti kwa sababu nimelelewa bila wazazi. Nakumbuka Mama Tai akilia pale siku tulikuwa nomination ya Kaimosi 2017. Watu wakisema ya kwamba mimi nikikuwa kiongozi hapa nitaleta waizi wengi. So mapolisi, maflans squad waliitwa. Sijui kama mliona hiyo kitu, ilikuwa pale juu. Akakuja mbele, ikabaki nitoke kwa nyumba mapema kwa sababu singetoka, huyo kijana mwingine angetoka angepigwa. Mama Adhi akaanza kulia pale. Siku nilipoteza election hii, yeye na mama yangu. Mama Tai aliniambia, mimi sioni kama nitaona uongozi yako sasa. Hii election tulienda 22, hii 202, 2022 tulikuwa pale Uhuru Park. Walilia, akaniambia, Gaucho, sasa mimi nimeng'ang'ana, nilijua ukishinda utanijengea nyumba huko nyumbani, lakini sasa ni kama sitaona hiyo uongozi yako. Mimi naona ni kama naweza fariki. Aliniambia naona kama nitafariki nikose ona hii uongozi yako.
So hiyo kitu ni affect mpaka leo. Mama Tai nilimpromise kitu moja, hata kama amekufa nitafanya siku nita succeed. Nilimwambia mama, nitakujengea nyumba whether yuko, kwa sababu mi Gaucho najua nimebakisha tu ka step moja first nikuwe na juu tayari jina niko nayo sahii. Mi sahii nikikufa ule atabahatika upewe chairman ya kuandika pesa, wewe ukimaliza hiyo kitu ni kununua room yako kadhaa. Lakini najua ya kwamba nitafika in 2027 God willing, mali nitaenda lazima nikuwe parliament ama nikuwe kwa senate. Lakini familia Mama Mtai, familia Mama Kamau, Mama Nyango wamesimama na mimi sana. Watu wengi wakuji matanga wakisema mtoto wake alikuwa mkora. Yeye hakukuwa mkora. Na hakuna mtu anazaa kuwe mtoto wake akuwe mwizi. Hakuna mtoto anazaa mtoto wake akuwe malaya. Wewe mtoto wako si mwizi, na hakuna mtu hajaona, kila mtu ashaona nini yake, kamba ya nini yake ya ndani hapa, kila mtu akona nini yake, unaona. So watu wengi wakuje matanga kwa sababu ya eti vijana wake. Mimi Gaucho nilikuwa nafanya ubaya na hakuna mtu alikuwa anajua, na mimi nilikuwa mjinga kuliko Dadise, na group yangu ilikuwa wajinga sana kuliko akina Dadise, unaona. That's why Dadise kijana yake alikuwa ananipea heshima sana. Nilikuwa hatukukuwa nakutana naye hapa hapa, tulikuwa nakutana nje. Juu ningekutana naye hapa mungesema si unaona, yeye anatuma watu wakuja apige watu hapa, unaona. Nev tulivurugana, lakini tukakuja tukakuwa marafiki sana. Akienda kukufa nikimwambia Nev, hao watu nakutaka. Akivaa slippers tumekutana.